Nyote mnafahamu kwamba aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Raymond Mangwala ameteuliwa kuwa DC wa Ngorongoro, lakini vile vile aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndugu Kheri James ameteuliwa kuwa DC wilaya ya Ubungo, lakini vile vile aliyekuwa makamo mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tabia Maulid Mwita naye ameteuliwa kule Zanzibar, amekuwa mwakilishi na baadaye amekuwa waziri katika Wizara ya Vijana. Sasa kwa kanuni yetu hii, kanuni ya uchaguzi wa CCM, ukisoma ibara ya 22 toleo la mwaka 2022, hawa kwa uteuzi huo ambao wameupata wameondoka katika nafasi zao. Ni kusema kwamba nafasi hizo zote ziko wazi. Nafasi ya mwenyekiti iko wazi, nafasi ya makamu mwenyekiti iko wazi, na nafasi ya katibu mkuu iko wazi. Kwa hiyo nafasi hizo zitajazwa kwa utaratibu ambao chama kitaelekeza hapo baadaye. Lakini kwa leo naomba ni mtamke kwenu ndugu Kenani Kihongosi ameteuliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu Kenani Kihongosi alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Uteuzi wa juzi alipangiwa wilaya ya Iramba, lakini kabla ya hapo ndugu Kenani ameshika nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Iringa, lakini akawa mkimbiza mwenge kitaifa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uweledi, ni mtu ambaye anaijua taasisi, ni mtu ambaye anakijua chama na ni mtu ambaye amekulia ndani ya chama chetu. Kabla ya nafasi zote hizo ameanzia chini kabisa mpaka ameweza kufika hapo alipofika. Kwa hiyo kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, imemteua ndugu Kenani Kihongosi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuanzia leo tarehe 22 Juni 2021. Kwa hiyo kwa hayo machache na kwa ufupi sana niwashukuru sana, endeleeni kutupa ushirikiano, tunawategemea sana, karibuni sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.